Kusaidia kwamba hawa watu wenye maumivu ya muda mrefu, chronic pain, tunaweza kutibu namna gani? Na wenzangu hapa wataeleza kwa kina pamoja na yeye mwenyewe. Kwa kikubwa kinachofanywa hapa ni kwenda kublock ile mishipa ya fahamu ambayo inahusika na maumivu hayo. Kwa hiyo katika hichi kipindi tumeona wagonjwa karibu 186 na wagonjwa 25 mpaka leo hii, mpaka takwimu za jana wameshapata matibabu hayo. Sasa nini hili linasaidia? Kwanza, hawa wagonjwa hawatakuwa tena tegemezi wa dawa za maumivu, kwa sababu maumivu yataondoka kabisa. Hiyo mishipa ambayo inapelekea mtu kuna nini, ndio hiyo imefanyiwa tiba, na ni kitu ambacho tunafanyia kwenye vyumba maalum vile vya theater, vya radiology pale, na wanapewa dawa za maumivu kati dawa za usingizi wengine wakati tunafanya hizo procedure. Kwa ni kitu kwamba ni kipya hapa nchini, na tunashukuru sana Emory University, tumekuwa nao karibu katika haya mafundisho kwa muda mrefu, karibu miaka mitatu minne sasa hivi, katika vitu mbalimbali ambapo tumekuwa tukifanya nao. Kwa hiyo ni jambo jema, kwa sababu kutumia dawa za maumivu, sitaki kuzitaja kwa majina, lakini mnajua athari zake, na moja ya athari kubwa tunaoiona sisi hapa kwetu Hospitali ya Taifa ni pale kwenye kitengo cha figo. Sababu kubwa za wale watu kuathirika pale ni sababu nne kubwa. Moja ni watu wenye kisukari, mbili watu wa pressure, tatu watu wenye magonjwa mbalimbali, infection. Lakini sababu ingine ya nne inayoongoza kwa wale wagonjwa ni matumizi holela ya dawa za maumivu. Sasa kama Hospitali ya Taifa tunataka kutoka huko kwenye matumizi ya hizo dawa ili tuweze kuwafanyia matibabu hapa kwenye kitengo chetu. Hospitali kawaida huwa hatukaribishi watu, lakini yoyote yule mwenye mgonjwa mwenye maumivu ya muda mrefu, profesa bado atakuwa na sisi hapa, na sio kwamba kuondoka kwake ndo kutakuwa mwisho wa hizi service. Tutamrudisha tena ili aweze, kwa sababu kuna vitu vingine sio vya siku ya leo kuzungumza, lakini katika hiyo hiyo jinsi ya kublock hiyo mishipa, ana technique huko siku za mbele mwakani tutakapomwalika, una block mshipa wa fahamu namba 10 unaitwa vagus, ili ukiublock ule mshipa unakupunguzia hamu ya kula. Kwa hiyo inasaidia sana kwenye watu wenye uzito mkubwa kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo kuna vitu vingi tumeplani nayo huko mbele, lakini naomba niishie hapo kwa hapo. Watu wana matatizo ya mgongo kila mahali, kuanzia kwenye shingo mpaka chini huku. Hao ni sehemu yetu kubwa ambao watapata, yani kiuhasa au watu wenye matatizo ya muda mrefu ya mgongo, nafikiri tutakuwa tumepata tiba yao au ufumbuzi wao. Sasa inapokujia kwamba tutaendeleaje, labda ukumsikia tu Professor David na ukutusikia sisi hapa. Mimi ningewaomba sana, mbele yenu hapa kuna madaktari wetu ambao hususan ndo wamebobea kwenye hili, bado vijana, bado watakuwepo Muhimbili kwa muda mrefu. Tulichosema pale mwanzo, tumemwalika ili afanye hiyo transfer of skills kutoka north kuja south. Kwa hiyo tumejipangaje? Nafikiri tumewaambia, na naomba mkitoka hapa mpitie infrastructure au miundombinu ipo Muhimbili. Vifaa nafikiri mmemsikia yeye mwenyewe alichoambia, vipo Muhimbili. Rasilimali watu ndo hii tunaijenga. Kwa hiyo tutafanyaje? Ni kwamba hizi kliniki hata baada yeye kuondoka zitaendelea. Sasa zitafanywa na sisi wenyewe, na sio kwamba tutaacha kumwalika, hapana. Nimesema kuna vitu vingi na siku zote wenzetu wako mbele zaidi yetu. Kuna vitu vingi tu tutaendelea kujifundisha, na tekniki hii inazidi kuboreka duniani, teknoloji inazidi kuboreka duniani. Kwa hiyo nafikiri hilo sina wasiwasi nalo. Nini plani yetu sisi kama Muhimbili? Sio tu kwamba tutaendeleza tiba hapa. Tukisha naamini kabisa kwenye mwakani tutakachoanza kujipanga ni kuanza kuita madaktari kutoka hospitali za kanda.
Kuanza kuita madaktari kutoka hospitali za mikoa, RRH, Regional Referral Hospital, ili sasa wao watakuja kujifundisha kwetu sisi. Kwa hiyo itakuwa train of the trainer. Eventually huko siku za mbele, kila hospitali, dhumuni letu kubwa ni kujipanga tu in another 5 years kama vile strategic plan zilivyo, ili kila hospitali zetu za mikoa, kila hospitali zetu za kanda ziweze kutoa tiba kama hii. Unajenga manpower yako, rasilimali watu, wakati huo huo na hizo hospitali zinaanza kujiandaa na hii mitambo kama iliyokuwa Muhimbili, kwa sababu ni unahitaji kuwa na hii mitambo. Kwa mimi naamini tukijipanga kama nchi tutafika tu huko tunakotaka kwenda.
5 years ago, the first class of trainees here at Muhimbili began to learn this interventional radiology. And here we are now 5 years later. What you can do to make sure that you maintain this reputation and then this ability to do these complex procedures is keep those original folks here because as long as they stay here, they're training years of trainees behind them, and they're all coming up. The training program is as big, as robust, and as involved as any program I have seen. So it's established now, and trainees are coming up through. So as long as the patients continue to present to Muhimbili and the attending physicians that you have here now stay, you will continue to have a premier interventional radiology service. Perhaps I could add one small thing to that. I do know that when you have a service like you have here, it begets additional patients who need things done, who need help. And so sometimes, like if your restaurant got busy, you would need extra tables. Sometimes when your service gets busy, you need extra rooms, extra space. But if I could just say one last thing to answer that question, because I see these ones sitting next to me. The doctors are spectacular, no doubt, but the nurses and the technologists and all the people involved with the operations are equally as spectacular. So if you can keep that group here, then it will go on for as long as you and I are, until we need them.
Radiolojia ni aina ya radiology ambayo madaktari wetu ambao wamebobea wanatumia matundu madogo katika kufikia sehemu yenye tatizo. Nadhani hapo zamani tumezoea kwamba mtu amefanyiwa upasuaji mkubwa, ametolewa labda figo au ametolewa appendix au amefanyiwa kitu fulani, lakini kupitia tiba radiolojia, badala ya kufanya ule upasuaji mkubwa, wanatumia vitundu vidogo. Anaweza akaingiza tu waya akapitia kwenye mfumo labda wa damu, akaenda kutafuta lile eneo ambalo lina shida, na pale ndo anafanya hiyo procedure, ama inaweza kaa ni matibabu au kutoa kinyama kwa ajili ya kwenda kupimwa zaidi. Sasa kwa habari ya kempu ambayo inaendelea, kwa mfano mtu mwenye shida labda ya maumivu ya mgongo, wanaenda kwenye ile sehemu ambayo ya pingili, ambayo ile mifumo ya fahamu ndo inapeleka maumivu katika lile eneo. Kwa wakifika pale ndo wanatoa dawa ambayo inaenda kublock ule mfumo wa fahamu. Kwa hiyo in a way unakuwa imetatua lile tatizo la maumivu. Kwa kama ni bega, wanaenda kabisa kwenye bega, na kinachowasaidia kuona, anaweza akatumia mashine kama CT scan. Kwa anapokuwa mgonjwa anawekwa kwenye mtambo wa CT, inapigwa picha, kwa mtu anaona hili ndo eneo ambalo nataka kufanyia tiba. Kwa anaingiza sindano yake, inapigwa tena picha mpaka lile eneo ambalo ukishajiridhisha niko kwenye sehemu sahihi, ndo anaingiza ile dawa ambayo inaenda either kublock au kuua zile nerves. Kwa tunatumia mitambo ya picha kwa ajili ya kumuongoza daktari kufika kwenye lile eneo, lakini tunatumia vitundu vidogo kufikia lile eneo, na pia inarahisisha pia uponyaji wa mgonjwa.